Watumishi wa Mungu, kuna wakati ili uanze ni lazima utokee muujiza utakaokupa kitu ambacho kwa kawaida ulitakiwa ukipambanie sana mpaka kitokee. Unapotokea ule mwanzo wa kimiujiza, kinapopatikana cha kupatikana, kukiendeleza sasa ndo kinaendelezwa kwa kanuni ya kupanda na kuvuna, lakini mwanzo it had to be a miracle. Kuna watu maisha yetu yalivyokaa kwenye hii hali ulionayo sasa hivi ni kama lazima litokee jambo la kimiujiza. Usipotokea muujiza, kunaweza kusiwe na mwanzo. Kuna watu ambao wanasema kuna namna linatakiwa litokee jambo la kiungu la kunianzisha. Do you guys remember yule mwanamke aliyekuwa anadaiwa alipoenda kwa mtu wa Mungu, ilibidi Mungu afanye muujiza. Yule mama alienda kutafuta hela ya kwenda kulipa madeni. Mungu akaona huyu anachohitaji sio hela, anachohitaji ni biashara. Alivyoelekezwa yale maelekezo ya kwenda kumimina ile chupa na yale mafuta akawa anamimina na hayaishi. Alipourudisha ule muujiza kwa nabii, nabii alisema hivi, chukua haya mafuta nenda ukayauze. Tafsiri yake ni nini? Nimekupa biashara. Kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo yule mama, ili awe na biashara ya mafuta ilibidi afanye nini ili awe nayo? Kwa sababu hakukuwa na namna ya yeye kuwa nayo. Kwa ili awe na aina hiyo ya biashara ilibidi Mungu ampe mwanzo wa kimiujiza. Believe me when I tell you, Mungu anaweza kukupa mwanzo unaohitaji. Kuna watu ambao wanasema hivi, isipokuwa kwamba Mungu ametokea kimiujiza, hili jambo haliwezekani. Lazima Mungu atokee kimiujiza. Maandiko yanatuonesha taifa lililokuwa limekaa kwenye njaa miaka 3, Mungu aligeuza uchumi wake ndani ya siku moja. Mungu anaweza kageuza uchumi wa taifa zima, kwa nini ashindwe kugeuza uchumi wa mtu mmoja? Muujiza unatokea, alafu ndo nabii anamwambia huyu mama, nenda uanze kuuza. Maana yake sasa nenda kafanye biashara, nenda kafanye kanuni. Lakini mwanzo wake haukuwa mwanzo wa kanuni, ulikuwa mwanzo wa nini? Wa muujiza. Mungu anaweza kukupa mwanzo wa kimiujiza.